Kwanza niwashukuru sana kwa kukutana hapa mjini Kigoma, ofisi yetu hii ya ofisi ya mkuu wa mkoa hapa Kigoma. Mimi naitwa Dr. Leonard Douglas Akwilapo, ni waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Nimekuja huko Kigoma kwa ziara ya kikazi ambayo nimekutana na baadhi ya wadau wetu wakubwa, lakini kama unavyojua ardhi yote tulionayo ni mali ya serikali ambayo iko chini ya udhamini wa Mheshimiwa Rais, usimamizi wa Mheshimiwa Rais. Sasa baada ya kuwamilikisha watu, kinachofuata ni kuangalia kwamba yale makubaliano ambayo yako au maelekezo ambayo yako katika hati tunazozitoa, ikiwa ni pamoja na kuendeleza hayo maeneo katika muda wa miaka 3 tangu kumepewa ardhi, na vile vile kuna swala la kulipia kodi ya pango la ardhi, jambo ambalo ni jukumu la kila mmiliki wa ardhi hapa Tanzania wa aina yoyote ile, anatakiwa kulipia kodi ya ardhi, kwa sababu kupitia kodi ya ardhi ndio ambapo serikali inapata mapato yake. Na ukiangalia kwa undani kabisa utaona kwamba eneo la kipekee ambalo lina uhakika kabisa wa serikali kupata mapato yake na kupitia mali hiyo ambayo ni ardhi. Tumekuja huku kuwatafuta, kuongea na wadau wetu wakubwa ambao tuliwamilikisha ardhi ili waweze kulipia kodi kwa maendeleo ya taifa. Kwa hiyo sasa, baada ya hapo, naomba nitoe sasa statement yetu ya wizara kwa ajili ya kutoa maelekezo kwa watu ambao wanadaiwa kodi za pango. Tunasema kwamba ardhi yote nchini Tanzania ni ya umma, na hivyo kila raia ambaye anamiliki ardhi ana haki ya kulipa, anatakiwa kulipa kodi kwa mujibu wa sera na sheria za ardhi. Kwa hiyo pamoja na haki, mmiliki atakuwa na wajibu ambao umefafanuliwa katika masharti anapomilikishwa ardhi, ikiwa ni pamoja na kulipa kodi ya pango la ardhi. Sasa kodi ya pango la ardhi ni kodi inayotozwa kwa kila anayemiliki kipande cha ardhi katika maeneo yaliyopangwa na kupimwa kwa mujibu wa kifungu cha sheria namba 35 subsection 1 mpaka 16 ya sheria kubwa ya ardhi sura namba 113. Na utaratibu wa kulipa kodi ya pango la ardhi uko kama ifuatavyo. Kodi hutozwa kwa kuzingatia mambo yafuatayo. Kwanza, ukubwa wa ardhi ambayo mmiliki amemilikishwa, yani land size. Lakini pili ni aina ya matumizi ya ardhi aliyopewa, tunasema land use. Na la tatu ni eneo ambalo ile ardhi ipo, maanake ardhi, thamani ya ardhi inalingana kutokana na eneo kwa eneo. Kwa hiyo mmiliki wa kiwanja anatakiwa kulipa kodi hii kupitia ankara ya namba ya malipo ambayo inatokana na mifumo yetu ya kumbukumbu za ardhi, ikiwepo mfumo wa e-ardhi ambao unatumika sasa hivi katika majiji matano, kuna mfumo wa MODIS na mfumo wa ILMIS. Mmiliki anaweza kupata namba ya malipo kwa njia tatu kubwa. Kwanza, anaweza kujikadiria yeye mwenyewe, anajifanyia self assessment kupitia tovuti ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi www.lands.go.tz, na kisha kwenda sehemu kukadiriwa kodi. Anaanza mwenyewe kujifanyia tathmini kwamba atalipa kiasi gani kama kodi, alafu anakwenda kwenye ofisi zetu. Na nimetoa tovuti ambayo anaweza kaingia na kupata hizo taarifa ni ya Wizara ya Ardhi www.lands.go.tz, na kule atapata maelekezo. Lakini njia pia ni kupokea ankara za malipo ambazo wanazipokea kupitia ofisi zetu za ardhi za wilaya na mikoa. Na ya tatu ni kwa kuwasiliana na watu wa huduma wetu wa ardhi kwenye kituo cha huduma kwa wateja kwa simu namba 0739 64 68 85 au namba 026 21 61 61 0. Sasa wizara inaendelea na jitihada mbalimbali za kuhakikisha kwamba kodi ya ardhi inalipwa na wamiliki wote nchini. Juhudi hizi ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunaweka mifumo thabiti ya ukusanyaji ambayo imeboreshwa, na wizara imeanzisha mfumo unaoitwa Ardhi Kiganjani ambao unawezesha wananchi kuingia na kupata maelezo na pia kutoa nafasi ya kurekebisha namba za simu ili kuweza kupata taarifa sahihi kwa wakati wote mahali popote ulipo.
Hii tunaifanya kwa sababu kuna watu wanabadilisha badilisha sana namba. Tunawaomba sasa watu ambao badilisha namba mara nyingi wafike kwenye ofisi zetu, wauishe zile namba mpya ambazo wanazitumia sasa hivi. Itawasaidia kupata ankara hizi kwa muda mfupi na kutolimbikiza madeni, kwa sababu ukikawia mwaka ukipita deni limejiandika, mwaka mwingine ukifika deni unawekewa na riba. Sasa sisi tusingependa itokee hiyo, tungependa wananchi wote wapate taarifa hizi kwa wakati, na kwa hiyo kulipa kiasi kidogo badala ya kuweka malimbikizo na kulipa riba. Kwa hiyo tunaendelea kutoa jumbe za simu zinazohusu ankara za madai ya kodi ya pango la ardhi, na mwisho kuhakikisha kwamba kila mmiliki anazingatia sheria, na wakati mwingine sasa inabidi kuwafikisha wadaiwa sugu wa kodi hii katika vyombo vya sheria, kitu ambacho sisi hatupendi kufika huko. Ndio maana tunatoa muda wa kutosha kwa wadaiwa wote wajitokeze, wafike kwenye ofisi zetu za ardhi, wapate kumbukumbu sahihi za nini wanadaiwa katika ardhi wanayoitumia ili walipe. Na tunasisitiza sana, kwanza anza kulipa kile kiwango anachodaiwa cha kodi, baadaye uje ataka majadiliano kuhusu riba. Maana wengine wanasema tunashindwa kulipa kwa sababu riba imekuwa kubwa. Sasa hata hujalipa kile kiwango chako kile cha ile principal hujailipa, unaweza kulalamikia riba, na maana wewe hauko makini, hauko serious na kulipa. Kwa hiyo tunaomba wote ambao wanadaiwa walipe angalau ile yanayodaiwa ile ya principal, alafu kama kuna majadiliano yote kuhusu riba waje, lakini kama unaweza kulipa yote tulipe ili tuende na shughuli nyingine. Malipo haya ni muhimu kwa sababu yanahitajika sana katika shughuli nyingi za ujenzi wa taifa, huduma za jamii, miundombinu, unajua afya, elimu, na sasa hivi tuna majukumu mengine makubwa sana ya kujiandaa kwa ajili ya AFCON. Kwa serikali inasisitiza sana wananchi wote walipe kodi yao hii kwa wakati ili mipango ya serikali iweze kwenda bila kuathirika. Na ifahamike kwamba ukiukwaji kulipa kodi ya pango la ardhi umefafanuliwa vyema katika fungu namba 48, 50, 51 na 52 ya sheria yetu ya ardhi sura namba 113. Pamoja na kutoza riba, endapo malipo yasipofanyika ndani ya kipindi cha miezi 6, kuna uwezekano vile vile kufikishwa mahakamani na hata kufutiwa umiliki wa kiwanja au shamba ambalo unamiliki. Tarehe 19 mwezi Disemba mwaka 2025 nilitoa wito au ilani kwa wananchi ambao wanadaiwa kodi ya ardhi, na tulipata mwelekeo mzuri. Watu wengi walijitokeza, walilipa. Tunawashukuru sana wote ambao waliitikia wito ambao niliutoa tarehe hiyo, tarehe 19 Disemba mwaka 2025, walitulipa hela, lakini bado wengine hawajalipa na wanaendelea kuweka riba. Kwa hiyo niwakumbushe tena kupitia ilani hii ya sasa, niwakumbushe wote ambao hawajalipa, hata kama hujapata ankara, fika kwenye ofisi za ardhi, ueleze unamiliki kiwanja namba ngapi, mtaa gani, utaelezwa na utapewa ankara zako ili uweze kulipa, kuepuka kulimbikiza riba na vile vile kuepuka kuchukuliwa hatua za kisheria. Hivi niwaelekeze makamishna wote wa ardhi wa mikoa kuanza kuchukua hatua kwa wale wadaiwa ambao hawajatekeleza wajibu wao wa kulipa kwa kuzingatia sheria na kanuni, na kukutana nao kwa mara ya kwanza, na ikishindikana basi tuende katika ile hatua ya pili ambayo hatutaki kwenda kufikishana kwenye vyombo vya sheria. Lakini pia wizara kwa nyakati tofauti imekuwa inaendesha kliniki za ardhi. Nitoe wito kwa wananchi wote wenye migogoro ya ardhi, wakisikia kuna kliniki katika eneo lao wafike, wakutane na maafisa wetu, waeleze matatizo yao ili waweze kutatuliwa. Niwahimize wananchi wote ambao wana matatizo kutapokuwa na kliniki. Na hapa Kigoma nimeambiwa wiki ijayo kuanzia Alhamis kutakuwa na kliniki ya ardhi. Tutakuwa hapa na watumishi wetu, kamishna msaidizi wa ardhi na mheshimiwa DC msimamizi mkuu anakuwepo pale. Huyu anakuja bwana ardhi mkuu. Ameshughulikia matatizo mengi sana ya ardhi hapa mkoani. Kwa hiyo tunakushukuru sana, asante sana. Kwa maendeleo ya nchi, lipa kodi. Kodi mojawapo ni kodi ya ardhi. Mzingatie hilo na maendeleo yatapatikana.